Mheshimiwa Mwenyekiti, hii mkakati wa serikali kuhusu ukarabati wa miundombinu ya barabara zilizoharibiwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya, nianze kwa kusema chimbuko lake ni tathmini ya athari za maafa ambazo tulifanya kwa kuratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Kupitia regional managers tulicompile maeneo ambayo yameharibika sana, ambayo yanahitaji mvua zikiisha kuweza kurudisha hii miundombinu, na kwenye tathmini hiyo tukawa na hitaji la trilioni 1.07 ambayo ni hiyo hiyo almost. Sasa baada ya kuwasilisho kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ikatafuta namna ya kupata fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati baada ya mvua kuisha. Sisi na TARURA, World Bank kupitia miradi mbalimbali sasa tuko kwenye hatua ya mwisho ya mchakato wa kumalizia na kupata approval ya hizi dola milioni 325, lakini assurance ambayo tunayo, World Bank hawataki kuikwaza serikali. Tumekubaliana maeneo ambayo yanahitaji environmental impact assessment yaendelee, lakini ni principle tupate hiyo package ili tuanze manunuzi ya kuwapata makandarasi. Kwa hiyo kwa status ya jana usiku, hii dola milioni 225 tutaipata, na ukiconvert ndo hizo bilioni 840. Nitaka nizungumze ili muelewe msingi wa kupata hizi dola milioni 325 ni kutoka kwenye master plan ya athari za maafa nchini. Sasa kutokana na resource kuwa kidogo, mahitaji kuwa makubwa, badala ya trilioni 1.07 tumepata hizi bilioni 840, na tuliona na naamini kamati mtakubaliana na sisi, hii hela niliwaambia wenzangu tuchukue modo kama zile hela za IMF ya trilioni 1.2. Kwaona sisi tukaona hizi hela badala ya kwenda kukwangua vumbi kwenye barabara, angalau tuconcentrate kwenye madaraja na makaravati. Mvua inaponyesha barabara ikikatika inaangalia hizo weak points, na kama daraja liko intact kufanya matengenezo ili wananchi waweze kupita inakuwa ni rahisi, lakini kutengeneza daraja ndani ya wiki moja au mwezi mmoja ni ngumu. Kwa hiyo tukaona fedha hizi kwenye mikoa tukajikite kwenye hizi structure ambazo kwanza usanifu wa hizo barabara, hata ikija kujengwa lami kwenye database ya TANROADS, daraja likishajengwa hata baadaye tukija kujenga lami linakuwa lina standard ya kuendana na ile design ya ile barabara. Kwa ndo hizo ndizo criteria ambazo tulizitumia katika ku break down bilioni 840 kwenye mapendekezo ya kila mkoa ambayo tumewasilisha kwenye kamati. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Wabunge, Mheshimiwa Rais ameweka jitihada kubwa sana kuhakikisha World Bank wanatupa hizi fedha, na sisi naomba niwaahidi tuendelee kupokea maoni na ushauri wenu ili hizi hela ziende kufanya kitu ambacho kitakuwa ni cha kudumu. Na IMF model, ule mkopo umetuonyesha kujenga mashule, vituo vya afya ni jambo ambalo ni la vizazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani ili la madaraja, makaravati inaweza ukawa ni mkakati mzuri wa kutumia hizi fedha ili ziweze kudumu kwa muda mrefu.
Kwenye hili la nini la ujenzi wa madaraja, washirikishe wabunge, itakusaidia sana kwenye utekelezaji, na inawezekana kabisa madaraja mengine mkafanya nini, mkayabadilisha, kwa sababu watawaambia uhalisia na uzito wa maeneo husika ambako kunahitajika kujengwa. Haya mengine ya wataalamu wanaweza kweli wameenda sawa, lakini ukajenga daraja ambalo hata huwa hakupiti watu wengi, athari yake ni ndogo kuliko yale ambayo wangekuelekeza hawa wabunge wenzako. Lakini jingine, TANROADS mkawasimamie yale ambayo tuliagiza Juu ya kupata vyanzo vipya vya mapato wakishirikiana na Road Fund. Fanyeni ili tuweze kutengeneza wigo mpana. Ni sambamba, Mheshimiwa Waziri, wewe ukilibeba jambo ukienda kulipeleka kwa mkuu wa nchi ukamshauri, anaweza akaliangalia uzito, kwa sababu mimi siamini kwamba anaweza akakukatalia. Inategemeana tu na wewe utakavyolibeba na kumfikishia. Sisi tunaamini kwa kuwa dunia nzima inatumia sana road toll, na sisi tunaweza.